Kumbuka kwamba Monastir amepangiwa na ASEC Mimosas na sasa inafunguliwa poti ya sita.
Ngoja tuone.
Poti ya sita, tazama wachezaji wetu wanavyotazama kwa makini. Mtazame Fiston Kalala Mayele, mtazame. Yes, hapana. Bila shaka Young Africans hapa furaha kidogo imezidi kuendelea. Bila shaka Young Africans atacheza na Rivers United. Rivers United watacheza na Yanga. Hii ni timu ambayo wengi walikuwa wakiitaka, hata Fiston Kalala Mayele. Hapa kinachoendelea sasa, hakuna timu ambayo itakuwepo nyingine. Yanga watacheza na Rivers United. Bila shaka ni timu mbili tu zimebaki.
Tunaenda kulipa kisasi.
Nigeria.
Kisasi ni haki.
Kisasi haki.
Tunaenda Nigeria.
Sawa.
Safari.
Tunakwenda Nigeria. Tunachukua ndege. Rivers United, na mechi ya kwanza itakuwa mechi ya ugenini.
Kwa ugenini. Kwa sababu sisi ndo tumeongoza kundi, kwa hiyo lazima wao waanzie nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kwa hamu na gamu kuweza kujua namna gani tunaweza kwenda kulipa kisasi chetu. Na naamini huu ni muda sahihi wa kulipa visasi.
Ndio, na nakupa fursa mwanamichezo kutazama kile ambacho kinaendelea hapa.
E bwana, kama ambavyo umesikia hapo, klabu ya Yanga imepangwa dhidi ya Rivers United ambao msimu uliopita tulikutana nao lakini kimsingi tunapaswa kusubiri kuona ni kitu gani kitakachotokea katika mchezo huu ambao unaokuja. Utakumbuka mchezo huu wachezaji wetu wengi sana hawakuwepo. Wachezaji wetu wengi hawakuwepo kwa sababu ya mambo ya ETC na kadhalika. Lakini hivi sasa tunakutana nao tena tukiamini kwamba ni muda ambao tunakwenda kulipa kisasi chetu. Bila shaka hatua nusu finali, mlango uko wazi. Bila shaka hatua nusu finali. Kaka ulikuwa hujavuta.
Tumalize.
Kwa hiyo hapo draw inayofuata hapo ni draw ya kujua baada ya kutoka hatua nusu finali tunakutana na timu gani, na ambapo tutajua sasa ni